Klabu ya Yanga imepanda kutoka nafasi ya 75 kwa ubora hadi nafasi ya 23, huku watani wao Simba kutoka nafasi ya 11 hadi nafasi ya 8 Afrika. Hii inaonyesha mchango mkubwa wa klabu hizi mbili mpaka kufanikiwa kufika kwenye hatua nzuri. Ukitizama klabu ya Yanga iliyotokea kwenye nafasi ya 75 hadi nafasi 23 inaonyesha kwamba wamefanya kazi kubwa mpaka kufika kwenye nafasi ya 23. Baada ya kutinga hatua ya robo fainali, klabu ya Yanga ilipata pointi ambazo ziliwafanya wao kupanda kutoka nafasi ya 75 mpaka nafasi ya 23. Simba na Yanga zimeonyesha mchango mkubwa sana msimu huu. Kufika robo fainali sio mchezo. Timu zote mbili zimefuzu robo fainali na zimeonyesha viwango vizuri kwelikweli. Hii ni kubwa sana. Klabu hizi mbili zimefanya vyema kwenye kikosi, kuanzia investment mpaka mambo mengine mengi ambayo wamekuwa wakisaidiana kwa pamoja. Yanga na Simba zina uongozi mzuri kufikia mpaka kupanda ranking kiasi hiki. Hata hivyo, klabu zitazofanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya CAF zitaongeza pointi 5 nyingine, ambapo hapo utaona kwamba klabu ya Yanga na Simba kama zikifanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali, basi tutaona maajabu mengine, huku Yanga naye pia akionyesha maajabu baada ya kupanda kutoka nafasi ya 75 mpaka nafasi ya 23. Sio mchezo, inaonyesha ni nguvu kubwa ambayo Yanga ameitumia mpaka kufika kwenye hatua hiyo. Klabu ya Simba haishangazi sana, lakini kutoka nafasi ya 11 mpaka nafasi ya 8 Afrika inaonyesha kwamba timu hizi zina mchango mkubwa mpaka sasa. Hizi ni updates za Habari Kwanza. Pia usisahau kusubscribe na kutana na alama notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza.
Hii ni Habari Kwanza.